Nipo na Captain Lucho Awesu Awesu, nikutana naye hapa kwenye Media Day ya Simba na tazungumza naye mambo kadhaa ikiwemo maisha yake ndani ya Simba, lakini pia namna ambavyo anapata nafasi kwenye kikosi cha Simba na anavyo perform pia. Bana, mambo vipi ndugu yangu? Kwanza Awesu, uko vizuri?
Mambo poa. Alhamdulillah, tuko vizuri.
Maisha ya Simba yanaenda
Maisha ya Simba yanaenda.
na una enjoy maisha?
Unaenjoy maisha kwa sababu ndo kama hivyo. Yaani unapambana kwenda sehemu fulani, ukishafika inabidi uendelee kupambana na kuenjoy ndani yake.
Kwa hiyo hii ni kitu ambacho umekipambania kuwepo Simba.
Ni kitu ambacho nimekipambania kwa sababu kila mchezaji wa chini anacheza kwa bidii ili kufikia malengo kucheza timu kubwa. Kwa kila mchezaji ndio iko hivyo actually. Yes.
Sawa, umeanza, tumekuwa na Kagera, ukaenda Azam, Azam KMC na sasa hivi tunavyozungumza uko Simba. Na wewe mwenyewe umesema kwamba ni kitu ambacho umekipigania kuwa hapa. Ilikuwa ni ndoto yako ya muda gani na ilikuchukua muda gani kukamilisha hii ndoto yako?
Ilikuwa ndoto muda sana ya kucheza klabu ya Simba kwa sababu nakumbuka 2015 16 nadhani. Yes, nilikuwa niwe mchezaji ambaye naweza kusajiliwa Simba, lakini haikuwa hivyo kwa muda ule. Kwa hiyo niliona ule muda sio sahihi kwangu mimi. Ngoja kwanza nizidi kupambana huko chini, nizidi kupata kitu ndani yake, ndipo nije nipambanie hicho kitu ambacho nimekipambania leo hii.
Ikitokea nini mpaka ikashindikana kusajiliwa? Na kama umesema ilikuwa tayari uwe.
Kipindi kile nahisi ilikuwa bado, unajua kipindi kile ilikuwa Simba nadhani ilikuwa wamekosa ubingwa kwa msimu ule. Kwa hiyo msimu unaokuja wanasajili ili kutafuta ubingwa, yani kutengeneza timu. Alafu ukizingatia mimi ni mchezaji ilikuwa natoka timu ya daraja la pili. Kwa hiyo huwezi tu moja kwa moja ukaenda daraja la pili ligi kuu afu timu ya top Tanzania. Inakuwa sio kweli. Halafu kwa vile nilivyokuwa approach ya viongozi hatukwenda sawa mimi na wao, kwa nikasema kama ya kwangu itakuja, kama sio ya kwangu basi. Kwa hivyo nikaamua kwenda kucheza timu ya Mwadui.
Sawa, watu wanasema bahati haiji mara mbili. We uliamini kwamba inaweza ikatokea tena ama na lakini pia baada ya kushindikana ni kiasi gani uliumia?
Niliamini kama itatokea, sio kwa Simba tu, lakini niliamini kwa ipo siku nitakuja kucheza timu kubwa, kwa sababu hakuna mtu anajua thamani ya kazi yangu kama sio mimi mwenyewe. Na yani mtu hawezi kunikatisha tamaa kwa kazi ambayo mimi najua kuna nini itanipa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina imani na nilikuwa najua nitafikia malengo ambayo mimi nayataka, kwa sababu ilikuwa tayari nishajiandaa kuwa mshindi. Kwa hiyo mpaka tangia kipindi hicho, kwanza kipindi kile ndo nikawa nasema kumbe mimi najua mpira au kumbe mimi mchezaji. Hem, ngoja basi nipambane. Kwa hiyo ndo maana nimefikia hapa. Unajua timu ya daraja la pili mpaka Mungu amrehemu Hans huko aliko kuja kukufuata alafu kutaka saini yako. So kitu rahisi. Timu ya daraja la pili mzee.
Alichungulia kipaji.
Yes, kwa hiyo yani pale mimi nikasema kumbe mimi najua mpira. Ngoja nipambanie kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo mimi niliamini nitakuja kucheza timu kubwa. No mara ilikuwa iwe Simba, ilikuwa iwe timu nyingine, lakini ni timu kubwa.
Okay, sawa. Uko Simba, maisha yako yamebadilika kiasi gani hasa uki nje, kwa maana ya kwamba unavyokutana na mashabiki tofauti na ambavyo ulivyokuwa timu nyingine?
Maisha yamebadilika pakubwa sana, yani pakubwa sana. Mtu ambaye anafuatilia mpira hata huko zamani ilikuwa yani akiniona ananishangaa, kwa sababu sio mtu ambaye nilishawahi kujiweka kwa yani unaweza kuniona tu niko huku, na kuna sehemu unaweza kuniona, kuna sehemu huwezi kuniona. Kwa hiyo nilivyokuja Simba, unajua Simba ina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo yani awe wa Simba awe wa Yanga lazima akujue kwa sababu uko sehemu moja hapo. Kwa hiyo maisha ya Simba na ya timu ambayo unatoka yako tofauti, tofauti sana, nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Kuna watu wanasema eti ukicheza Simba eti kuna muda hata mshahara wako unaweza usiguse, posho tu za wadau.
Hiyo ipo.
Eh?
Ipo. Ipo kabisa. Ni juzi tu waziri alinitumia 500,000 nadhani. Waziri AWESU.
Waziri AWESU.
Waziri wa maji alinitumia. Mdogo wangu vocha hiyo, kaambia sawa. Kwa hiyo ipo, sio peke yake tu. Wapo watu wanakufuata mpaka wewe mwenyewe unashtuka, unasema hadi huyu tena. Kwa hiyo ipo tofauti na sehemu ambayo niliotoka.
Kwa hiyo una enjoy maisha huko.
Una enjoy, unafanya kazi. Unajua ukitaka maisha mazuri yaendelee inabidi uyapambanie. Kwa hiyo yani na enjoy pia na kitu natakiwa niongeze ili niendelee kuenjoy.
Okay, sawa. Mwalimu anapopanga timu yake sasa kuelekea kwenye mechi, jina lako lipo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaanza. Kitu gani ambacho huwa kinakujia? Kwa sababu wakati sasa unakwenda kuitumikia Simba, Simba ambayo ikipoteza mchezo kelele nyingi, ikishinda furaha.
Kitu ambacho naenda kukipambania kwanza kuhusu timu. Yaani najitoa kwa 100% kwanza kwenye timu. Alafu kuja kucheza vizuri baada ya mechi kumaliza. Lakini ya kwanza ni timu. Alafu mimi mwenyewe nafuata kwa sababu nikipambania timu ndo nimejipambania mimi mwenyewe. Na nikipambania timu ujue hapo hata wewe mwenyewe unaweza kucheza vizuri kwa sababu unapambania kwanza nembo ambayo umeibeba. Kwa hiyo kitu cha kwanza na focus kwenye kupambania timu, namna gani tunaweza kupata ushindi, na hatujawahi kuingia uwanjani tuseme jamani mechi tunaweza kupata hata suluhu, tofauti na sehemu ambayo unatoka. Unajua timu ambayo unatoka, mwalimu au viongozi wanaweza kukwambia yani jamani hii hata suluhu tutoke bila bila au moja moja, yani vyovyote, lakini tusifungwe. Lakini Simba haijawahi hiyo kauli kutokea. Mimi tangia na saini, yani maneno makali sana nimeambiwa na viongozi wa Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema nimekuja katika timu ambayo watu wanataka kitu tofauti na sehemu ambayo nilotoka. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na mimi pia nimejijenga hivyo. Kwa hiyo uwanjani nikiingia au nikikaribia mechi, focus yangu yote inakuwa kwenye mchezo ambao unakutana nao. Unaweza kukaa ukaingia YouTube ukamwangalia mchezaji gani anacheza nafasi yako, ubora wake uko wapi, udhaifu wake uko wapi, unaangalia. Mwisho wa siku unaenda kufanya kazi nyepesi. Na hiyo nimeipata nikiwa Simba. Ikiwa huko leo tunakutana na Coast, tutazima nao tu fresh. Lakini mwisho wa siku sasa hivi umekuja katika sehemu ambayo yani unamwangalia na opponent wako anachezaje, ubora wake uko wapi, akiwa na mpira anakuwa yuko vipi, wewe unatakiwa ukae position gani ili yeye umuwini, hivyo yani.
Kwa hiyo huku hakuna ile kauli kwamba twende tukapambane, huku ni ushindi. Yani mnaondoka, yani lengo la kwanza ni ushindi.
Yani huku lengo la kwanza ni ushindi, yani ni kushinda. Hajawahi kufikiria kusuruhu sehemu yoyote. Yani hata tulipokuwa tumeenda kule nje kucheza na Tripoli, yani hatujawahi kusema tunaenda nje inabidi tukazuie, hapana. Yani tunatakiwa tushinde mchezo.
Okay, sawa. Simba haina wachezaji wengi bora, lakini pia umefanikiwa kumaintain, unapata nafasi pia ya kucheza kwenye kikosi. Sio kazi nyepesi.
Sio kazi nyepesi. Yani kwanza timu kama Simba kwa kwenye watu 18, bro umepambana, kwa sababu ukizingatia wachezaji wote, asilimia wote tunaocheza nao ligi kuu wanatamani kucheza timu kubwa hizi mbili, na wanajua mpira. Wapo wanajua mpira, wapo KMC wanajua mpira, wapo Coast wanajua mpira, wapo yani timu zote wapo wachezaji, tena wachezaji kabisa. Lakini mwisho wa siku wewe ndio umepata nafasi ya kukaa ile sehemu ambayo hata wao wenyewe wanatamani kuwepo. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Yes.
Okay, sawa. Wewe kama mchezaji, kiongozi anatoa kauli akisema kwamba kama mchezaji asipopambana kuonesha uwezo wake kwenye kikosi, dirisha dogo linakuja, tutaangalia namna gani ya kufanya. Kauli kama hiyo inapokujia masikioni mwako,
Hiyo ipo, unajua hata yani tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Yani kivovyote timu lazima icheze watu 11. Hata wote muwe bora aina gani, lakini wote mnatakiwa kucheza 11, wengine wakae nje. Kwa hiyo mwalimu akishasema mtu fulani naanza naye, haimaanishi kuwa wewe ukaa nje ndo unaweza kumuonesha mazoezini, lakini timu ina wachezaji 30 na unaweza kumuonesha mwalimu mazoezini, lakini na mwingine anamuonesha mwalimu, lakini mwalimu wewe, kuna watu anasema mimi nitaenda na hawa, lakini mimi nitaenda na hawa. Katika maisha yangu mimi yote, yani nilishawahi kusema kuwa mimi sitaki niwe tatizo. Tatizo awe mtu ambaye anataka kunitumia. Kwa maana ya kwamba yani nisipocheza, nikicheza Simba, mimi na focus kwenye kazi yangu kwanza. Mazoezini nitakuwa kwa wakati, nitafanya kile kitu ambacho hata siku nikipewa, nikicheza vizuri, hata mashabiki au viongozi wanaweza kusema huyu hapati nafasi kwa sababu ya watu ambao wapo, lakini sio kama ni mchezaji ambaye mbovu apate nafasi. Lakini mwisho wa siku ukiwa hupati nafasi alafu umekaa tu umerelax, mimi sipati nafasi tena, ndo unavunjika moyo. Hata siku ukija ukapewa ukiharibu, watu watasema ndio maana hapati nafasi yule.
Lakini mwisho wa siku kila mtu anatakiwa apambanie kile kitu ambacho uko nacho. Mimi naamini uwezo wangu, siamini uwezo wa mwingine. Naheshimu uwezo wa mwingine, lakini naamini uwezo wangu. Kwa hiyo mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu, na yeye mwenyewe mwalimu anaona, kwa sababu siku ya kwanza ananipokea mwalimu kule wapi Egypt.
Egypt.
Yani nilishtuka kwa sababu ni mwalimu ambaye yani nahisi ilikuwa ananijua mpaka tarehe yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo yani mwisho wa siku yani amenirahisishia kazi kwa sababu tayari alishaniangalia. Kwa hiyo mimi nikamuonesha kile kitu ambacho niko nacho. Pia ni kitu kizuri ujue mwalimu sababu ya kwanza tukufikiria wewe ni kitu kizuri sana. Yani kitu kizuri sana. Unajua kuna walimu wengine wanawaanzisha wachezaji 11 ambao wanasema hawa wataanza kupigana kwa muda huu. Lakini kuna mchezaji key ambaye anasema kitu chochote kikiharibika uwanjani kuna mtu mimi niko naye. Kwa hiyo yani huyo mtu anaweza hata acheze vizuri mechi zote ambazo anaingia, lakini asimuanzishe kwa sababu kuna kitu anampa baada ya kutokea nje. Kwa hiyo hiyo ipo na tunaendelea kujifunza, kwa sababu mimi bado nipo kwenye mipira na nitajifunza mipira, kwa sababu mwisho wa siku naona kama ni kitu ambacho kinaweza kuwasaidia na vijana wengine wanaokuja.
Sawa, wewe upo kwenye timu ambayo ina uzoefu na mashindano ya kimataifa, lakini wewe mwenyewe huna uzoefu wa mashindano haya ya kimataifa. Uzoefu wa timu unawasaidia kwa kiasi gani nyinyi kuwa ni sehemu ya kujihisi kwamba na nyinyi mna uzoefu?
Uzoefu wa timu unakuja kwanza ukikutana na wale watu kwanza kuja sehemu kama hii unakutana na mtu kama Shabalala. Yaani unajua Watanzania tunadharauliana, ndio maana hatupigi hatua wengine kwa sababu hatuaminiani kile kitu ambacho mtu yuko nacho. Lakini timu kama Simba unakuja kukutana na Shabalala. Shabalala sio mchezaji wa leo, ni mdogo lakini kaanza kucheza muda na bado yupo. Kwa hiyo unakuja kukutana naye ni mtu ambaye tayari ashacheza hayo mashindano, unaweza kumfuata unamwambia hichi kiko vipi, anakuelekeza hichi kiko hivi hivi. Na ukikutana na wachezaji wakubwa wazuri, ndio mwisho wa siku hata na wewe unaingia kwenye rhythm ambayo ya kujiona wewe mkubwa. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Lakini mashindano ni mashindano tu. Hakuna mchezaji mkubwa yoyote akose kukutana na watu wakubwa. Kwa hiyo ukikutana na watu wakubwa na wewe unaingia kwenye uzoefu.
Okay, sawa. Kundi lenu mnalifahamu mpaka hivi sasa. Namna ambavyo mnalichukulia, namna ambavyo mnazungumza, namna ambavyo jana baada ya kupanga makundi mwalimu anazungumza, ni kwamba mnawaweza na mnaweza mkafanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali.
Kauli ya kwanza nimekwambia Simba haijawahi kusema bwana hapa tunaenda kwa kusuasua. Kauli ya kwanza ni kushinda. Kwa hiyo yani hata angekuwa nani tukaenda kupambana kwa ajili ya kushinda. Ndio tushakuwa hapa. Yani unajua kuna kitu yani kitafika. Yani kama kifo, huwezi kukikimbia. Si ndio? Yeah. Kuli nafsi zalikatul maut. Yeah. Kila nafsi itaonja mauti. Yani wewe ushajua hicho kitu kipo. Kwa hiyo yani huwezi kukikimbia. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye kazi ambayo hatuwezi kuikimbia. Hata aje Barcelona tutacheza naye kwa sababu tayari tushakuwa hiyo sehemu. Kwa hiyo kwanza sisi, afu wao wengine watakuja. Kwa hiyo kwanza Simba kwenye kundi, afu wao wengine watakuja. Watatafuta wa kwenda kucheza na Simba finali.
Bwana sawa. Ushakutana na idadi kubwa ya mashabiki Simba labda akicheza pale Benjamin Mkapa ama Simba akicheza ugenini kama ambavyo mnaenda kukutana na Tripoli, na ikakupagawisha ama ikakushangaza kidogo, kwa sababu bila shaka naamini hujawahi kukutana na mashabiki wengi kiasi kile.
Tripoli imenishangaza. Tripoli imenishangaza. Wenzetu wanajua kushangilia sana. Wenzetu wanajua kushangilia, ila sisi kwetu huku tunajua sana kukosoa kuliko kushangilia. Tunashangilia lakini tunajua sana kukosoa. Yaani watu ambao wanakosoa mpira ni wengi kuliko hata wanaoshangilia. Ila kule kwa wenzetu hatuwasikii au hatujui, lakini na imani kule wanajua kushangilia. Tripoli ni mechi ile, yani ndo nikajua kuna watu wanajua kushangilia. Bro, hatari. Yaani unaweza kusema mimi siingii uwanjani, lakini mwisho wa siku lazima uingie. Yes. Yani, siku ile nilikutana na washabiki wengi, afu hawapoi. Muda wote wanashangilia mpaka unaogopa.
Mashabiki wengi kwa upande wako, yani ni wengi lakini wako upande wako.
Wakiwa wengi wako upande wako una enjoy, kwa sababu mimi kwanza, yani imani yangu nikiingia uwanjani, yani hata kama wananizomea mi wote nahisi kama wananishangilia. Kwa hiyo nacheza, nafanya kile kitu ambacho mimi niko nacho.
Na hata nilivyokuwa niko huku chini nilikuwa napenda sana kukutana na timu kama hizi kubwa. Kwa sababu mwisho wa siku yani na mimi nikicheza nao najiona ni mkubwa. Kwa hiyo kuzomewa kwao, kushangilia kwa mimi nilikuwa naona kama nashangiliwa mimi. Kwa hiyo ndo maana nakuwa hivyo, na ndo maana kama ulikuwa unachunguza mechi zangu nyingi nikikutana na hizi timu mbili na kuwa nacheza vile vitu ambavyo yani niko nacho. Yani natoa kile kitu ambacho niko nacho.
Una perform sana.
Yes, kwa sababu naona kama nashangiliwa mimi.
Okay bwana, sawa. Mchezo wenu unaofuata ni wa watani wa jadi. Mnacheza Simba dhidi ya Yanga. Pressure imeshaanza kukuingia? Mechi ya dabi.
Pressure si kuingia. Unajua kuingiwa kwa pressure ukishaona kile kitu ndani yake. Yaani kama wewe ulishawahi kuumwa ugonjwa fulani, alafu labda ukaziona dalili sasa za ule ugonjwa, alafu ule ugonjwa ulikutesa, ndio hapo unakuwa una pressure. Mimi ndo nitakuwa kama, lakini mimi sina pressure kwa sababu ili niwe na pressure ni ucheze mchezo. Pressure zipo labda kwa viongozi au kwa walimu, yani kwa sababu wanajua, lakini mimi sina pressure, sijawahi kuwa na pressure katika mechi. Natamani sana nicheze hii mechi sana
Yaani unaitamani sana dabi
sana nicheze. Yani natamani sana, sio AWESU tu. Yani hata tulipokuwa tunaangalia ikicheza Simba na Yanga, kuna wachezaji wengi wanatamani kucheza huo mchezo. Yani fahari ya kila mchezaji. Kwa hiyo yani mimi najisikia faraja yani kukutana na timu kama hii na kucheza mchezo huu.
na umejiandaa kwa ajili ya hiyo dabi.
Nimejiandaa. Mimi kila mechi najiandaa, sio kwa sababu ya dabi. Kila mechi najiandaa. Najiandaa kwa sababu mwisho wa siku ni kazi yako. Unaweza kucheza vizuri mechi moja, mechi nyingine usicheze vizuri, lakini mimi najiandaa kila mechi. Kwa hiyo kucheza vizuri, kuto kucheza vizuri ina depend na mchezo unaendaje.
Sawa, zungumza na wana Simba msimu huu, pengine furaha na kile ambacho walikuwa wanakitarajia kwa msimu huu mtawakabidhi na kuwapa.
Tutakabidhi na kuwapa wana Simba wasichoke kuja uwanjani kwa sababu timu wanaiona. Kukosea, kupatia, kukosea tu tunaweza kusema ndo kitu kikubwa ambacho watu hawakipendi, lakini kukosea kupo. Lakini ukikosea unatakiwa kurekebisha ili makosa yasije. Kwa hiyo hata mchezo ulioisha sisi tunaweza kusema tulipoteza kwa sababu sehemu ambayo tunahitaji kwenda kupoteza, kusuruhu timu kama Coast ni kupoteza. Kwa hiyo wasione kama kila mechi ndio itakuwa hivyo. Kila mchezaji anapambana kufikia lengo ambalo wanalitaka wao, kwa sababu mwisho wa siku unacheza na pia unacheza kwa ajili ya wengine. Wewe unavaa nembo, lakini kuna watu wengi sana inawaumiza nembo ya Simba. Kwa hiyo tunapigana au tunapigania nembo ili wao wapate furaha. Kwa hiyo tunawaahidi mazuri msimu huu tu.
Nikushukuru sana AWESU Awesu.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.